Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza ku blow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct zinahusu macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255. Na leo bwana, gumzo kubwa limetoka kutokana na issue ambayo imeweza kumkumba Zuchu, na hii direct bwana imekuwa ni moja kati ya issue yake kubwa sana na quarrels yake kubwa sana ambayo amekuwa akipeleka hoja yake kwa asilimia kubwa sana kwa mpenzi wake huyu ambaye ni moja kati ya masuperstar wakubwa sana kutokea hapa 255, ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana ni celebrity mkubwa sana, lakini ukiachana kwamba ni celebrity mkubwa, amekuwa ni moja kati ya artist ambao wanaita kuwa na nawaita the door opener, kwamba ameweza kufungua milango kwa maartist wengine kuzidi kufanya music, lakini pia kufika zile level ambazo ni za hali ya juu sana, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya pia awe ni moja kati ya maicon wakubwa sana. Lakini kuna issue ambayo imeweza ku rise up ambayo of course imezua mjadala mkubwa sana na kwenda kufanya idadi kubwa ya watu bwana kuweza kushangazwa na hichi kitu, ni kutokana na moja kati ya mtu wa muhimu zaidi kwa upande wa Zuchu ambaye huyu si mwingine bali ni mama yake mzazi ambaye anakwenda la jina la Khadija Kopa. Kumbuka kwamba Khadija Kopa bwana ni artist pia na anajishughulisha na mziki wa taarabu, moja kati ya mziki ambao umekuwa ukifuatiliwa sana haswa katika visiwani hivi, nikizungumzia maeneo ya pwani kwa asilimia kubwa sana, mwaka ukipenda haswa mziki huu wa taarab. Na of course amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana haswa kwenye industry ya music, kwa sababu ameanza kipande cha muda mrefu sana kupiga music na vitu kama hizo. So moja kati ya problem kubwa ambayo imeweza ku rise up na kuweza kushtusha idadi kubwa ya watu ni kutokana na hichi ambacho kimeweza kutokea, ambacho of course kimeweza kushangaza sana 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 sana, kwa sababu Zuchu bwana, kuna issue yake kubwa ambayo amekuwa nayo, na hii bwana ni kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye mpenzi wake akidai kwamba so many times anahitaji kuweza kupata familia na Diamond Platnumz, kuweza kupata watoto na vitu kama hizo, lakini kwa Diamond Platnumz amekuwa akionekana kama vile anaminya sana ili swala lisiweze kukamilika, na anakuwa anajikeep busy zaidi kwenye issue zake haswa za kimuziki. Kumbuka kwamba right now ameweza kuona ndo wakati wake sahihi kabisa kuweza kuliteka soko la nje, so kuna energy kubwa ambayo anakuwa anaiwekeza kuhakikisha muziki wake unaenda viral, lakini pia kuendelea kuangaliwa na idadi kubwa ya watu kila siku. So ile kitu inazidi kuongeza chachu kubwa kwa Diamond Platnumz kuzidi kulipambania soko lake la nje. Ndio maana tunaona bwana amekuwa na shows nyingi sana nje ya nchi, lakini pia amekuwa akifanya makolabo ya international makubwa sana, na right now pia tuna expect kuweza kudondoshwa kwa ngoma kali zaidi na moja kati ya superstar kutoka Morocco ambaye huyu anaitwa Said Ramjarid. So hivi ni vitu vyote ambavyo Diamond Platnumz ni dedication yake kubwa ambayo ameweza kuweka energy kubwa sana katika soko la nje. So ameweza kupunguza ile time ya kuweza kuspend na Zuchu, lakini pia kublol sana na Zuchu na vitu kama hizo, kuepusha ile destiny ya Zuchu kuweza kuhitaji kupata mtoto naye kwa wakati huu, lakini pia na kuweza kujenga familia au kuweza kumoa na vitu kama hizo. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuwa ikimuumiza sana Zuchu kwa asilimia kubwa sana na kuweza kumfanya pia ajikute kwamba ameweza kumshirikisha mamake mzazi ambaye huyu bwana anaitwa Khadija Kopa, ambaye of course aliweza kumpa blessings za kuweza kuwa na Diamond Platnumz, lakini pia aliweza kumpa maonyo mengi sana kwamba Diamond Platnumz yukoje, Diamond Platnumz bwana tabia yake ikoje na vitu kama hizo, na akaweza kumuelezea bwana tabia ya Diamond Platnumz always bwana ni moja kati ya artist ambaye anaweza kadate na mwanamke na akaweza kumpatia ujauzito, lakini swala la kuoa kwake hilo limekuwa ni gumu sana kwa kiasi kikubwa sana, na hichi tumeweza kukiona kwa Zari the Boss Lady imekuwa hivyo, ameweza kufanikiwa kuweza kupata naye watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia imekuja tena kuonekana kwa Tanasha Donna, ameweza kufanikiwa kuweza kudate naye na kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Abdul, lakini pia Naseeb Junior, lakini pia bwana amekuja tena kuweza kudate na Hamisa Mobetto ambaye aliweza kupata mtoto mmoja ambaye of course akamdai kwamba sio wake, na mtoto bwana akachukua jina lake ambaye anaitwa Nasibu Abdul kuweza kumuita hivyo. So imekuwa ni kesi kubwa sana haswa kwa mamake Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz amekuwa na tabia hiyo kwa muda mrefu, so hata kwa Zuchu kuweza kumchelewesha na vitu kama hizo, amekuwa akifeel kama vile huenda akawa anamchezea tu na mwisho siku akaweza kumwacha na vitu kama hizo. So Zuchu imekuwa akipitia katika wakati mgumu huo na vitu kama hizo, lakini mama yake bwana na Zuchu ameamua kutuma dedication nzito sana kwa Diamond Platnumz, ambapo hii ndio imezua taharuki kubwa sana, na hata kwa Diamond Platnumz imecreate kama fear fulani hivi na kuweza kuona kwamba kweli bwana huenda issue ikawa serious sana kutokana na maneno hashi ambayo mama yake na Zuchu ameweza kuyaongea akidedicate direct Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Imekuwa ni moja kati ya issues ambazo zinaenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kwenda global, naweza nikasema, kutokana kwamba right now artist Diamond Platnumz amekuwa ni artist wa kimataifa, so chochote anachokuwa anakifanya kinakuwa kinachukuliwa kiumataifa zaidi kutokana na kwamba mziki wake umezidi kwenda viral zaidi na watu wanazidi kuvibe kwa asilimia kubwa sana. So Mama Zuchu bwana ameamua kuweza kudedicate ujumbe huu akimdai kwamba Diamond Platnumz bwana, cha kwanza asiweze kufanya chochote kile haswa cha kuweza kujidanganya kwamba anataka mchezee Zuchu, yani sifikishe ile destiny ya Zuchu ya kutaka kumuoa na kujenga naye familia na vitu kama hizo. Hilo ni swala la kwanza, na kama unavyojua mamake na Zuchu ni mwimbaji Twarab, na Twarab bwana imebase katika uchambaji na vitu kama hizo, maneno yake ya kimjini mjini na vitu kama hizo. So ameweza kumpa shombo ambazo ni nzito na vitisho pia kwa Diamond Platnumz akidai kwamba mwanaye amekuwa akijitoa sana kwa asilimia kubwa sana kwake kuhakikisha kwamba anampa furaha, lakini pia kujikeep pia mwenyewe safe, yani ile pale kuweza kumlinda na vitu kama hizo. Lakini matunda ambayo Diamond Platnumz ataweza kuyatoa kwake huenda akaleta madhara makubwa sana, haswa ya kutaka kumtafuta mwanamke mwingine kuja kumwoa nje ya Zuchu. So hii italeta ugomvi mkubwa sana baina yake yeye, mamake na Zuchu, nikimzungumzia Khadija Kopa, lakini pia na Diamond Platnumz, kwa sababu hichi kitu mama Zuchu amedai kwamba hawezi akakivumilia kwa aina yote ile, kwa sababu direct kitakwenda kuharibu ile namna ambavyo yeye amekuwa akimwangalia Diamond Platnumz kwamba ni moja kati ya watu ambao ni smart sana kwenye akili, kwa sababu mafanikio yake aliyopata katika mziki ni makubwa, lakini pia investment ambazo ameweza kuzifanya pia ni kubwa zaidi na zidi pia kumfanya kuwa ni moja kati ya masuper artist ambao wamezidi kuwa ni tishio zaidi barani Afrika na vitu kama hizo. So hayo ni maneno mazito ambayo mamake na Zuchu Khadija Kopa ameweza kuyadedicate kwa Diamond Platnumz kwa lengo la kuhakikisha kwamba mtoto wake bwana anakuwa katika mikono salama, kwa sababu pindi ambapo asipotumia harsh words kama hizo kuweza kumtishia Diamond Platnumz, huenda pia akafanya vitu ambavyo aliweza kuvifanya way back, kama kwa Zari the Boss Lady, kwa Tanashadona, kwa Hamisa Mobetto, lakini pia na kwa Wema Sepetu na kwa wengine wengi ambao alishaikuwa nao katika uhusiano wa kimapenzi huko way back. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.